Wako sawa. Akiwa anaenda mbinguni baada ya kufufuka, anawaamuru, anawaambia, enda mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Tunapokaa hapa ndani ya kanisa, sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, maana tunajifunza kumjua Baba na Kristo, Roho Mtakatifu na maisha ya mbinguni. Tunajifunza kumjua Mungu Baba yetu. Tuko chini ya uongozi wa Mungu Baba wetu na Roho Mtakatifu na Kristo. Kwa hivyo sisi ni wanafunzi. Amesema wakati mmewafanya kuwa wanafunzi, muwafundishe. Maana mchungaji mmoja ana wanafunzi milioni 3, milioni 1, ana watu 10, ana watu watatu. Hao watu ambao Mungu amekupea, anasema tuwafundishe washike yote ambayo Kristo ametuamuru. Ametuamuru tuwafunze mjitenge na dhambi na kila aina ya uovu na matendo machafu na aina ya lugha mbaya. Bwana asifiwe. Wakati unamwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako na kwako, tabia ya zamani huwa inaachana na mtu, anaachana na tabia ya zamani na matendo ya zamani. Ndio maana anasema sasa umekuwa kiumbe kipya, kwa sababu umezaliwa mara ya pili, umemwamini Yesu Kristo, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama Kristo anakuwa kiongozi wako na mimi, hautajiongoza, utaenda kulingana vile mkubwa wako anakuambia kwenda. Ukiona mtu amepandishwa madaraka, huwa anaheshimu mkubwa wake. Kuna watu ambao wameanza kufagia hospitali, wakamwandika kupeana mapasha, kupeana madawa. Amekuja kwanza kuandika, anampea nafasi, anakuwa daktari ama muuguzi. Baadaye anaendelea anajifunza, anakuwa daktari mkubwa, anakuwa na historia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na kwa hivyo hata katika ufalme wa Mungu tunaanzia chini tukienda juu. Huwezi kuanzia juu ukienda chini. Amen, haleluya. Yesu Kristo amesema wakati watu wamekaa chini ya mafundisho ambayo Kristo ameamuru tuwafunze. Sasa ukiangalia kitabu cha Yohana 14 mstari wa 23 anasema mtu akishika amri zangu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao.